Yes, okay guys, habari zenu, mambo vipi? Kwa jina naitwa Dayonga na leo nimekuja na tutorial nyingine, nataka tuelekezane jinsi ya kufanya beat ya Singeli. Kama kawaida, hii ndio FL Studio. Beat ya Singeli siku zote inahitaji tempo ya juu. Mimi hapa nilikuwa nimeweka tempo ya 150. Yes. Baada ya hapo tunaweka 1/4 kama kawaida. Yes. Ukisha create hiyo tempo na hapo 1/4, inabidi uanze kwanza na ku create zile drums, nikimaanisha kiki na zile rims pamoja na shaker. Yes. Kwa hiyo hapa unaweza ukachagua rims yako hapa ukaiweka, then ukachagua na kiki. Yeah. Yeah, mimi nachukua hiyo, unaifill each four stems kama kawaida. Yeah, alafu unaisikiliza. Yeah, baada ya hapo una create nani zile rims snare. Yeah. Yes. Yes, nadhani mwenyewe unasikia jinsi inavyo sound. Baada ya hapo unaweza ukatafuta hata shaker, kwa search shaker. Yeah. Mimi nachukua hata hii hapa, naiweka hapa. Then uwe unahakikisha kila sample unayoiweka mbeleni huku isiwe na uwazi. Kwa unavyoweka sample yako hapa kwenye uwanja wa kupigia biti, lazima uclick uangalie kama ina uwazi. Kwa unaisogeza hapa mbele. Kwa hiyo tukakopi then tukapaste hapa ile snare yetu ile. Yes. Alafu unaipunguza sauti kidogo ya hii shaker. Yes, hapo unaweza ukatafuta na konga labda. Yeah, unakuwa unaiongeza ongezea na konga zingine ili kuipa ladha zaidi. Yes, ukishamaliza hapo ku Create drums zako unakuja unaipanga hapa. Yes, na kisha unavyoipanga unaweka hapa kwenye line kama kawaida, ndio unakuwa una uwezo wa kuipanga vizuri bila kucheza cheza. Alafu unarudi tena kwenye moja ya nne kama kawaida. Then baada ya hapo unaweza ka create chord. Mimi hapa nataka nipige chord, kwa hiyo lazima uweke pattern ya pili kwa ajili ya kupiga chord. Alafu una create kwenye song hapa ili upate kusikiza vinanda vyote hata ukipiga hiyo chord yako. Yeah, ni hapa na kwa labda hata hiyo FL key. Hii ni plug ya umuhimu kwenye FL Studio. Alafu nachagua sample yake hapa. Nimechukua hiyo hii piano. Unafungua kwenye piano roll. Hakikisha unakuwa umeshaandaa melody yako kichwani ndio unaipiga kama kawaida. Mimi nilikuwa napiga ten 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 ten. Kwa hiyo lazima uta click kwenye button zako hapa kupata hiyo tune au melody ambayo unahisi wewe. Yeah. Yes, baada ya hapo unaisikiliza. Ukiona iko sawa unaijazia kodi, unakuwa unaacha zile, unaweza ukaacha tatu then ndio ukapangia juu. Unaacha hizi tatu hizi, moja, mbili, tatu, unapanga. Alafu unaofuata unaacha mbili, moja, mbili, unapanga. Yes, kwa hivyo hivyo. Ila za mbele zina mtindo wa kubadilika, zinaweza zikaanza na mbili, zinaweza zikamalizia na tatu. Kwa hiyo unakuwa unapanga kwa kuhesabu hizo hapo, ili mradi tu upate ile sound ambayo unaitaka. Yes. Baada ya hapo unaweza kuminya control na shift kuzichukua hizi za chini hizi. Alafu na minya shift na zikopi. Nataka niziweke kwa kodi ya chini ambayo ni hii main ya kwanza kabisa tulianza nayo. Unaishusha kwa chini hapa. Yeah, hii hapa iko low, hii hapa iko high ya juu. Ila ni kodi moja. Yes. Yes, baada hapo unaminya control A, control E. Paste kwa mbele ili kukamilisha mzunguko. Yeah. Yes, baada ya hapo unaweza ukaangalia uweke kinanda gani kingine ili kuendelea kupendezesha biti yako. Kwa hapa cha kufanya unaangalia plug ambayo itakuwezesha kufanya hilo jambo. Labda nilikuwa nataka tuweke string. Unaangalia string ambayo wewe unahisi ni nzuri. Na kama ushaikopi na kuipaste kwenye code ya kwanza ukaiweka kwenye string, kama hujapendezewa nayo unakuwa na uwezo wa kubadilisha. Yes, kwa hiyo hapa tunasikiliza string yetu. Na string siku zote inabidi ikae. Yes, naishusha chini kidogo. Ya, ukiona haijakaa sawa kama kawaida, nilikwambia unaweza kubadilisha. Yes, baada ya hapo kama kawaida inabidi uwe umehisi kitu uweke kinanda gani kingine ili kuipendezesha biti yako. Sasa hapa mimi nataka tupige labda gitaa. Okay, tunaweza tukaikopi then tukaipestia hapa juu. Yes, na hii tena hivyo hivyo. Yes, baada ya hapo ukishamaliza una ipestia kwa mbele, una select hapa tena mia control B.
Baada ya hapo unaweza ukapiga kinanda kingine tena. Yes. Kwa hiyo hapa unaangalia unaweza ukaweka kitu gani kingine au sample gani nyingine ambayo itaendelea kupendezesha beat yako. Yeah. Ting ting ting. Ting ting ting. Yes. Kwa hakikisha unapopiga kinanda chako unakuwa inabidi ukizi yale mahitaji ya kitu ambacho unahisi kinataka kisound. Yes. Yaani hata ukitoka nje ya mstari kidogo, yani 80% upige kile kitu ambacho unahisi. Yeah. Hapa tuna control B, alafu tunaipandisha kodi ya juu. Yes, kwa hiyo hapa ndio unaweza kuweka hata base yako. Yes, so tukatumia hata hii Triton. Yes, na kama mtu unahitaji sample au plug, unaweza kunicheki hapa kwa namba yangu hapo juu, unajua tufanyeje ili nawe ipate hizi plug ambazo nilizo nazo. Na kama mtu unahitaji masomo zaidi nje ya kwenye YouTube, unaweza kunicheki na penyewe, ukajua tueleweshane vipi ili na wewe unajua kutengeneza beats. Yes. Kwa hapa naweza nikaangalia base langu, pata hii dark bass. Kwa tunafungua ndani ya piano roll kama kawaida, tunafuata mulo kwenye vivuli. Yes, baada ya hapo kumaliza bezi lako, unaweza ukaongezea kinanda kingine kwa ajili ya kupendezesha biti yako.
Yes, ukishamaliza kinanda chako hapa unaweza kuleta kwenye master kama kawaida kwa kupiga hata reverb hapa. Yes guys, nadhani kufikia hapa unaweza ukawa umejua jinsi ya kufanya beat ya singeli kwa kufuata hizi process. Yes, baada ya hapo una subscribe, una like, una comment na unabofya kilama cha kengele ili uwe unapata kazi zangu kwa wakati sahihi. So hapa tunaweza tukaweka hivi vinanda vyetu kila kimoja kiwe katika pattern yake. Kwa hapa tunakuja hapa kwenye pattern number 2 ambayo ndio na vinanda vyote, tuna split by channel. Yeah, vinanda vyako vyote vinakuja kwa mfumo kama huu hapa. Yes, kwa hapa una delete hii yote. Kwa hiyo unaminya control then unakuwa click kimoja baada ya kingine vinakuja kwa mfumo kama huu hapa. Then unavibeba hadi hapa. Yeah. Kwa hapa una duplicate. Kwa hapa unaweza kuwa unaangalia jinsi gani beat yako ianze kwa kinanda gani na kinanda gani kisiwepo. Yes. Yes, baada ya hapo ndo unaweza ukapiga zile rolling. Yes, unaweza ukatengeneza pattern yake hiyo rolling yako. Ya, unaweza ukaangalia plug gani ambayo unaweza ukaitumia kwa ajili ya kupiga hizo rolling zako. Yes, kwa labda pa canvas. Yes, ukishamaliza hapa kupiga rolling yako, hii rolling ni kwa ajili yani ya kuonesha ishara kwamba hapa ndo chorus naingia au verse. Yes guys, kama kawaida tusahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare pia kwa watu wengine ili nao wapate kujifunza. So baada ya hapa nadhani ni mwisho wa tutorial yetu. Nadhani tutakutana tena time nyingine kwa vitu vizuri zaidi. So tuisikilize beat yetu inavyo sound. Yeah, thanks for watching.